Kwingineko ni afueni kwa familia ya marehemu Habel Iraru Okimaru aliyeaga dunia mwaka 2006 na kusalia kwenye chumba cha kuhifadhi wafu katika kaunti ya Bungoma katika hospitali ya wilaya ya Webuye kwa miaka 20 baada ya mahakama kuu mjini Bungoma kutoa uamuzi kuwa ndiye mmiliki wa shamba hekari 37 kwenye kijiji cha Mukuyuni, eneo bunge la Tongaren, kufuatia utata na mzozo uliolikumba shamba hilo kwa miaka 43. Huyu hapa Agri Otindo.
Familia hiyo ikizungumza na runinga ya West TV ikiongozwa na wanawe George Okimaru na Bildad Iraru imeshabikia uamuzi wa mahakama wakisikitikia mno mzozo huo wa ardhi uliowaathiri mno na kusababisha mwili wa mzee huyo kusalia chumba cha wafu kwa miaka 20.
Ilikuwa ni vigumu sana sisi kupata hii karatasi, lakini kwa sasa tumeishika kuonyesha kwamba shamba hili ni letu kuanzia jana, leo na hata kuendelea. Mipango zote zile zinafanyika hapa sasa itaendelea bila uoga wowote, jinsi tumetatishwa na mwenzetu kupitia polisi. Hata wale polisi ambayo wamefanya hayo, hakika tunasema pole na wabadilike, wajue ya kwamba haki iko.
Kulikuwa na kesi ambayo baba alikuwa amewasilisha Eldoret kwanza, case 158 file iliweza kupotea for over 10 years, na hiyo ilikuwa inapotea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya corruption. Hawakutaka hii kesi iweze kuendelea, na hiyo hali tukafuatilia kisheria na yote Mungu akawezesha sisi, kwa sababu sasa Eldoret ilikuwa mbali, tukaweza kufaili hii kesi sasa hapa Bungoma, kwa sababu sasa ilikuwa karibu. Civil case number 1 28 of 1984. 80, baba alikufa 2006, and up to now my dad is still at the mortuary Webuye.
Kwa sasa familia imeomba wahisani mbalimbali kuwasaidia kufanikisha mazishi ya mzee huyo ambaye kwa sasa inadaiwa kima cha shilingi milioni 2.5 kwenye chumba cha kuhifadhi wafu cha hospitali ya wilaya ya Webuye.
Because hospitali kuna admin, sisi tuko chini, hatuna chochote. So na hiyo mwili tunaomba ya kwamba ikuje hapa na izikwe. Saa hii tunaambiwa kwamba bili ya mochari imeenda 2.5, na hata tukiongea hivi hata sumuni hatuna. So serikali itusaidie ili tuzike mzee. Tunaomba kama kuna nafasi mahali kwa mahakama atusaidie barua, kama admin anaweza kutusimamia tuzike mzee.
Vile vile wameitaka serikali kuwapa ulinzi kufuatia uamuzi huo wa mahakama, wakidai kwa sasa wanatishiwa maisha.
Tumeathirika kivingi, tumepoteza watu wetu, wamekufa na tumewazika nje. Watu wetu, watoto wetu hawajasoma. Sisi hata wengine jinsi mnatuona tumetembea mpaka viatu vimekwisha. Kwa hivyo tunaomba serikali iingie ndani itusaidie, especially tunaomba wale polisi hao hao warudi watulinde na tuko na hao pamoja.
Nikiwa Mukuyuni, wadi ya Milima, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, Otindo Agri, West TV.